Wote kwa jina la Yesu Kristo, wote. Mstari wa 18, twende mara moja. Kuna mahali unataka kufika, kuna mahali ulitamani kufika, kuna mzigo wa kitu umo ndani yako, ndani ya moyo wako. Bwana anazungumza, anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kurudi kwangu kwa adabu, mimi Bwana nitawaua maadui zao. Kuna kitu umepigana nacho miaka, kuna kitu umepigana nacho toka umezaliwa, kuna ugonjwa uko ndani yako, kuna vitu ambavyo vilizaliwa baada ya kitu fulani kupambana nacho. Wewe ukadhani kwamba umelogwa, lakini shetani ni yule yule. Shetani aliyezuia kuolewa ndiye huyo anayebadilika, anazuia hela. Aliyekuwa anapinga elimu yako ndiye huyo huyo anapinga kazi. Leo lazima amalizike. Huyo anayemtoesha mume wako, anayemharibu mke wako, ndiyo huyo huyo alikuwa anakupinga wakati wa kuoa. Hajawahi kutolewa. Leo lazima atolewe. Biblia inasema kwamba ukitii utakula mema ya nchi, lakini ikiwa hujatii utakula machungu. Biblia inasema kwamba utaoa na utakaa na mke, utajenga nyumba, utalala nje, utakuwa na hela zitakutesa. Ninachotaka kukuambia, watu wa dunia wanakwenda wrong, tofauti na Mungu. Wanaua mama zao, wanaweka vichwa vya mama yao kwenye misingi ya nyumba, ile nyumba haikaliki. Wanaua watoto wao, wanapaka madamu yao kwenye magari yao, lile gari haliendesheki. Kafara ambazo shetani anatufundisha ni zile zilizopita viwango vya juu. Unaua baba yako, unamkata mguu au unakata nyama, unaambiwa nenda katembee makaburini ukiwa uchi. Hiyo hela katikati yake haikaliki, hiyo mifugo haikaliki, hizo nyumba utakazojenga hazikaliki na wanadamu. Ina maana kwamba mapepo ndio yatakaa. Leo nakuhakikishia, liko jambo limeteketeza familia yenu. Kuna kitu kimefanya watoto wako wanatawanyika. Na huyu shetani sio kaanza leo, alikuwepo kajibadilisha. Ule msukosuko uliokuwepo alikuwepo. Leo kakamilisha, mmeachana, mmepelekana mahakamani, wanandoa mmeachana. Leo kakamilisha, kaua. Ina maana amekupeleka kusaini mikataba ya damu. Leo nakataa mikataba ya damu. Iko damu moja ya Yesu ambayo ilimaliza kazi. Iko damu yenye nguvu ambayo ilimaliza kazi. Hivi sasa watu wakitaka kupata kazi lazima watoe rushwa ya ngono. Hiyo ni dhambi iliyokithiri, ili shetani apate kukua. Ukitenda dhambi, shetani anakuwa. Ukifanya kitu chochote cha kumfurahisha shetani, shetani anakuwa. Lakini Biblia inasema kwamba leo hii mkiisikia sauti ya Mungu, wana wa Israeli walimlilia Mungu, sio Musa alimlilia Mungu.
Wao ndio walilia, Mungu akamleta Musa. Sijui kama wewe utalia Mungu amlete Musa kwenye familia yenu. Wako kina Musa wengi, umewazaa hata wewe, lakini hujawahi kumlilia Mungu. Kwa ndugu zako wako kina Musa, lakini ndio hao wametekwa, wako kwenye pombe. Ndio hao wametekwa, hawajui pa kuamkia. Kumekucha lini hawajui, jua linatoka hawajui. Nataka nikwambie, ziko fahamu zimetekwa, ziko fahamu zimetekwa, ziko fahamu zimetekwa. Wangapi wanaamini wamezaa kina Musa? Musa wako leo yuko kwenye pombe. Musa wako leo yuko kwenye ukahaba. Musa wako leo yuko kwenye wizi. Nataka nikwambie, ukimwangalia Paulo, naye alikuwa ndani ya shida. Ukija kwa channel akatokea jela. Nilikuwa Musa lakini sijulikani. Leo nataka nikwambie, unao kina Musa lakini huwajui, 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 huwajui. Nataka nikwambie kitu. Huyo mume wako unayechukiana naye huenda ni Musa, huenda ni Paulo. Huyo mama unayechukiana naye huenda ndani yake kuna roho ya Musa. Unahitaji ufahamu. Majaribu yasikufanye umtukane Mungu. Ho, sioni kama mnanielewa. Mahali unakopita pasikufanye uone Mungu hayupo. Mahali ulipoishia na akili yako, Bwana yuko pale, Bwana yuko pale. Hao wanadamu uliowaambia hawakusaidii kitu. Wanakutia moyo, lakini moyo wa kwenda kuzimu. Rudi kwa Mungu. Nataka nikwambie, si rahisi waelewe umemtaja Mungu. Wanahitaji muda, ila unahitaji wewe msimamo. Utakapoanza kubadilika leo, Mungu yeye anachukua hatua, lakini wanadamu ni akina Tomaso. Si rahisi waelewe kwamba unaenda kuolewa. Si rahisi waelewe nyumba yako imetulia. Si rahisi waelewe tayari una magari. Si rahisi waelewe wewe tayari una cheo. Nataka nikuulize swali. Nani aliamini kama Mama Samia atakuwa rais? Si rahisi. Tena wengine wanasema ni mwanamke, hawezi kutawala, hawezi kutawala. Lakini Mungu akisema. Sasa nataka nikwambie kuna vitu vikubwa Mungu amesema na wewe, ila wewe haukuamini. Kuna vitu vikubwa Bwana amesema na wewe, na leo anasema na wewe. Na ndio maana nakwambia kuna jambo kubwa ambalo umelibeba, umeshindwa kutembea nalo. Leo ni siku ya kuangusha hilo jiwe. Leo ni siku ya kuteremsha huo mzigo. Ngoja nikwambie, unajua wewe uliyetulia chini, si rahisi hata wewe mwenyewe kujielewa wewe ni mchungaji. Si rahisi kujielewa wewe ni tajiri. Unahitaji akili na ufahamu. Nani aliyeamini? Nani aliyejua kama huyu channel wa migodini angekuja kuwa mchungaji? Nani alijua? Hakuna mtu angejua. Mtu mkorofi wa viwango vya juu leo ni mkorofi mbele ya pepo. Ni kwa wakati ulikuwa mtoto mtoto, nani angeamini? Nani angeamini wewe ungejenga block wewe? Nani angeamini ungefanya ule mtihani ukamaliza? Lakini Bwana anajua, anajua mawazo yako, yeye anakuwazia mema. Wewe uliyejikinai, uliyejikataa, hata wewe umekataa hata kupaka mafuta. Sikiliza nikwambie, tuko duniani lazima tupake mafuta wewe.
Wewe ambaye umekataa hata kununua nguo, tuko duniani, lazima uvae nguo, bado wewe sio roho. Wewe ni mwanadamu, roho iko ndani. Wangapi wanataka vitu vizuri? Wangapi wanataka vitu vizuri? Vitu vizuri wangapi wanataka? Hebu mwambie mwenzako vizuri vina gharama. Usitumie shortcut. Subiri uone baraka za Bwana. Subiri uone uwezo wa Bwana. Sikiliza nikwambie, kuna mahali umepita umekata tamaa. Huo mzigo ulioubeba ni mzito hata unaogopa kusimama. Sikia nikwambie, huyo uliyekaa naye ana mzigo mzito kuliko wa kwako. Ana mzigo mzito kuliko wa kwako. Sikia nikwambie, wewe ambaye unaishi na wagonjwa ndani ya nyumba, wewe ambaye unaishi na watu wanaogombana asubuhi mpaka jioni, Bwana anaona, Bwana anaona, na huo mzigo leo anautoa. Wewe ambaye umetamani kwenda juu miaka yote lakini hujawahi kufika, nakwambia leo unafika. Wewe ambaye umetamani hata kusaidia watu hauna uwezo, sikiliza nikwambie, Mungu huyu ninayemtumikia ana uwezo wa kumkanyaga kanyaga Farao, ana uwezo wa kumkanyaga kanyaga Farao. Kuna watu wanakusema unaenda kwa channel, njoo huku kwangu na kupaka mafuta. Sikia, mafuta ni kwa ajili ya mwili, ila kuna kitu kinaitwa neno la Mungu kwa ajili ya roho, kwa ajili ya roho, kwa ajili ya roho. Liko neno la Mungu ambalo likiingia ndani yako linakubadilisha, linakufanya uwe mpya. Naongea na mtu ambaye yuko empty. Naongea na mtu ambaye hana kitu. Naongea na mtu ambaye hata nauli ameungaunga. Vitu vyote vijazavyo nchi. Hamjasema. Hamjasema. Na wewe? Mimi naona wewe sio mali ya Bwana, mbona unaogopa? Wewe Mungu anakupenda jinsi ulivyo, wewe ni mali yake. Nataka leo ujue dunia haikuumbwa kwa sababu ya matembo. Matembo waliletwa ili wewe utawale. Na hela haikutengenezwa ili ikutawale. Majumba hayakutengenezwa ili ya kutawale majumba. Wewe utawale. Kwa hiyo wewe hapo nakuona kushangaa kama hujajenga nyumba ni kwamba hujaamua kufuata line ya kujenga nyumba. Naongea kila siku ushuhuda wangu. Nimeanza hapa na watu 7. Nimeanza na nyumba ya matope. Na hapa sio kwangu, nimenunua. Nataka utoe mawazo ya kwenda kuuza kwenu uje ununue kiwanja. Na kufundisha namna ya kutoka. Waliopaki magari hapa walikuwa wanakuja na VIs. Ah, hamjanielewa. Hamjanielewa. Kuna mzigo umeubeba hata hujawahi kuniambia. Hujawahi kuniambia. Mzigo mzito kweli. Maana kama mama yako ni mchawi, utaniambia? Kama baba yako ni mlevi, utaniambia? Huwezi niambia. Kama mume wako anakojoa ndani, huwezi kuniambia. Unasema tu Bwana nisaidie, Mungu nakuomba, wewe fanya hivi, fanya hivi. Sikiliza. Wachawi wanavyotaka kushinda wanafanya kitu cha tofauti. Wangapi wamesikia wachawi wanaua watoto wao? Hawaogopi wala hawana wasiwasi. Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kuona? Nina watu wengi Mererani ambao hali yao ni tete sasa hivi. Wote waliokuwa ndani ya kafara, kafara imewageuka. Hata wewe mtaani kwenu, kwenye familia yenu yuko mtu, ila usemi maana ni siri ya nyumbani kwenu, ndugu zako wanakutesa, ila usemi maana ni damu nzito kuliko. Lakini unavyoteseka yale mazalia, niliwahi kukuambia wewe unavyookoka unataka usaidie familia, si ndio? Ukifanikiwa unataka usaidie familia iinuke, lakini wale wale familia wanakupiga. Ila nataka uelewe, sio wao, ni nguvu za shetani ndizo za tupiga. Yule wakati unaanza kufanya kazi, anaanza kujua kwamba atamwokoa ndugu yake, anapeleka mashambulizi kwa ndugu yake, anaenda kukataa. Yani ndugu yako anakukataa face to face. Wengine mnaambiwa hatujazaliwa na wewe, kwenda. Hii ni kwa sababu ya kuokoka. Na wengine mtaitwa wachawi. Na niliwahi kusema kama hujaitwa mchawi wewe hujaokoka. Hujaokoka kama hujafikia hatua ya kukataliwa kama Yusufu, huwezi fanya kazi ya Yusufu. Kama hujakataliwa kama Daudi na ndugu zake, huwezi kuwa mfalme. Kama wewe hujatingishwa kwenye ndoa, huwezi kuwa mwalimu wa ndoa. Lazima ndoa yako itingishwe iwe hivi, na uwe umevumilia. Sio kama umebadilisha mke unasema mimi ni mwalimu wa ndoa, Bwana ameniita. Umeitwa vurugu, umeitwa. Lazima uwe kile unachokifundisha umekiweza. Kuna jambo mnalibeba, kuna ugonjwa ulionao. Kuna wengine wengi maukimwi na nini wanaogopa kusema. Watu wamepona ukimwi hapa. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Kama unaelewa au niwasimamishe? Wangapi? Mbona unainua mkono hivi? Unainua mkono juu kama ni kweli. Hivi kama unajua Bwana amefanya. Wengine mnaumwa magonjwa ya ajabu lakini unaogopa kusema. Leo nitakuelekeza namna ya kufanya. Wengine wamebeba maneno ya hatari ndani ya mioyo yao. Wana maneno ya hofu. Kuna maneno umetishiwa nyumbani kwenu. Umeambiwa utakufa kwa sababu hey. Na sasa hapa umekaa tu kama vile hujui unafanya nini. Na hicho kitu kweli kilichotamkwa kimeshalaza watu wangapi? Watatu. Na huyo mtu anaendelea kutamba kwamba atamaliza. Sikiliza, safari hii anamalizika yeye. Kuna mtu amekutishia kwenye ndoa yako. Sikia nikwambie, hiyo ndoa sio yeye amekupa, ni Mungu. Halo. Kuna mtu amekutishia katikati ya watoto wako, sio yeye amekupa hao watoto, ni Mungu. Mungu ninayemhubiri hapa ndiye aliyekupa afya, ndiye aliyekupa watoto, ndiye aliyekupa mume, ndiye aliyekupa mke. Watu wengi mnatembea kwa wasiwasi. Aliyekupa kuwa mwalimu sio wanadamu. Hilo duka ulilonalo unakaa nalo kwa mashaka. Ndio maana kila siku usipouza wewe unayumba, unaambiwa nenda kachukue maji umwage. Hii ni kwa sababu haumjui aliyekupa ni nani. Hey, rabashakarosa ikiribo santarabo.
Wanaohangaika kumwaga chaki mlangoni, chaki. Wanamwaga chaki, wanaenda kutwanga chaki, wanamwaga. Wanachukua majivu wanachanganya na mkaa, wanamwaga. Wanachukua hii rangi nyekundu wanapaka majivu. Alafu wanamwaga kwenye mlango wako. Unasema ni damu. Hii ni damu ya kuku kabisa. Sikia nikwambie. Hivi si ile ile damu ya kuku unayochinjaga? Wachawi wametishia watu. Hawalali. Na mchawi anaongea akijiamini kwako, akiondoka ni wasiwasi. Anajua huyu mtu ataomba kweli leo. Akiomba mimi nimeisha. Akimuelewa Mungu wake mimi nimeisha. Akimuelewa Mungu wake mimi nimeisha. Oh. Magari ulio nayo ni mali ya baba yako Yesu. Oh, mtu atamwambia nyoka akung'ate. Sikia, manyoka yako chini ya baba yako. Hofu imewafanya watu wamechukiana, wanatembea kwa wasiwasi. Hata ukikaa kwako ukiona panya unasema katumwa. Panya anatafuta wali, katumwa. Panya kulia chumbani sio kawaida, wao utimua mbio. Nyoka kuonekana nyumbani sio kawaida. Mahali penye chakula hata wanyama wanapenda, hata nyoka wanapenda, hata panya wanapenda. Nilikwambia nyoka ataenda mahali hamna panya, na panya naye anaenda mahali unga huko. Sasa kila mahali ni uchawi tu, uchawi. Watu wanaogopana, Wakristo wanaogopana. Hata ukienda kwa Muislamu, Muislamu akigeuza ng'ombe akichinja kwa hivi, unasema analoga. Wanachinja mahali panaitwa kibla. Kibla. Asema kaloga. Kaloga nini? Iambie imani yako, hakuna lolote Yesu wangu anashinda. Iambie kabisa. Kuna mtu amefukuzwa hapa kazi, anatangatanga, anaona kwamba kumeumana. Sikiliza, wakati mwingine Mungu akiona utake kutoka anakufukuzisha. Sasa acha kuangalia nyuma, utakuwa nguzo ya chumvi. Angalia mbele. Wakati mwingine unaambiwa huwezi tena kufundisha darasa la pili na la tatu, wewe mwalimu. Unaona kama kumeumana, umezoea darasa la kwanza wale watoto wadogo wadogo. Kumbe Mungu amesema lazima uende kwenye changamoto nyingine. Haya, njooni tusome wote. Somo linasema kuna mahali Bwana anataka ufike na kuna mahali na wewe unataka kufika. Wana wa Israeli walitaka kufika wapi? Walitaka kufika wapi? Sema Kanani. Wangapi wanasikia hii sauti yangu? Wana wa Israeli walitaka kufika wapi? Na mambo yalivyoharibika walifanya nini? Sema walitengeneza. Walitengeneza na nani? Na nani? Naomba sauti. Walitengeneza na nani? Sema Bwana Yesu, nataka nitengeneze na wewe. Nataka niache huu mzigo wa miaka nenda rudi. Nimechoka. Nataka kufika Kanani sasa. Amjasema. Nataka kufika ninakotaka. Nataka kufika ulikokusudia kunipeleka. Najua unaniwazia mema. Najua umeniandalia kila kitu nikiwa tumboni.
Ulinijua kabla sijaingia tumboni mwa mama yangu,
Ulinijua kabla sijaingia tumboni
na umefanya maandalizi.
na umefanya maandalizi,
Ndio maana umeruhusu nizaliwe,
maana umeruhusu nizaliwe.
umeruhusu na watoto wangu wazaliwe. Huu mzigo ambao sijawahi kumwambia mtu yeyote,
Huu mzigo ambao sijawahi kuambia mtu yeyote,
nitakwambia wewe.
nitakuambia wewe, nitakuambia wewe,
Hujasema. Nitakwambia wewe Baba,
nitakuambia wewe Baba,
kwa maana unatosha.
kwa maana unatosha.
Nimezunguka kwa waganga, nimezunguka kwa wachungaji, nimeombewa, nimeombewa, lakini sijapata majibu.
Nimezunguka kwa waganga, nimezunguka kwa wachungaji, nimeombewa, lakini sijapata majibu.
Leo nataka kuondoka na majibu.
Leo nataka kuondoka na majibu.
Baba, nataka kuondoka na majibu.
Baba, nataka kuondoka na majibu.
Hii sadaka yangu nataka uipokee kama ulivyopokea sadaka za Waisraeli,
Hii sadaka yangu nataka uipokee kama ulivyopokea sadaka za Waisraeli,
ukawasamehe, ukawainua tena.
ukawasamehe, ukawainua tena, ukawainua tena, safari ikaanza.
Haujasema. Safari ikaanza, na mimi nataka safari ianze.
Na mimi nataka safari ianze.
Hao wa Misri niliokuwa nawaona, neno linaniambia sitawaona tena milele.
Hao Wamisri niliokuwa nawaona, neno linaniambia sitawaona tena milele, sitawaona tena milele.
Haujasema. Na ulikamilisha kwa Farao. Hukujali yeye ni mfalme, hukujali yeye ana magari,
Hukujali yeye ni mfalme, hukujali yeye ana magari,
ulimalizana naye katikati ya bahari,
ulimalizana naye katikati ya bahari,
maisha yake yakaishia pale.
maisha yake yakaishia pale.
Waisraeli tukaendelea na safari.
Waisraeli mkaendelea na safari.
Leo nataka safari ianze,
Leo nataka safari yangu,
safari ya mafanikio, safari ya ushindi, safari yenye kibali.
safari ya mafanikio, safari ya ushindi, safari yenye kibali.
Sema amen. Haya, twende mstari wa 18 na mpaka wa 20. Twende.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Sikiliza hiyo, wangapi wameelewa? Umeshika sadaka. Wakati unakubali, shika sadaka yako juu, na mimi nashika kwangu. Shika sadaka yako yote juu hivi. Sema, Baba, tumekutenda dhambi.
Baba, tumekutenda dhambi.
Baba, tumekutenda dhambi.
Baba, tumekutenda dhambi,
Tumekuwa wekundu kama damu.
tumekuwa wekundu kama damu,
Tumekula visivyolika.
tumekula visivyolika.
Baba, nakusihi kwa neno hili unibadilishe, uniinue, uiangalie familia yangu.
Baba, nakusihi kwa neno hili unibadilishe, uniinue, uiangalie familia yangu,
Angalia mapepo yametutesa,
angalia mapepo yanatutesa,
angalia magonjwa yametutesa,
angalia magonjwa yanatutesa,
angalia watoto wanatutesa, angalia ndoa zinatutesa,
angalia watoto wanatutesa, angalia ndoa zinatutesa,
angalia familia zimekuwa nzito.
angalia familia zimekuwa nzito.
Tuma wepesi leo,
Tuma wepesi leo,
tuma wepesi leo,
tuma wepesi leo,
tuma mapatano,
tuma mapatano,
tuma mapatano kwa kila familia iliyoko hapa.
tuma mapatano kwa kila familia iliyoko hapa.
Baba, kwa jina
Baba, kwa jina
ambalo unajua umenipa,
ambalo unajua umenipa, naomba unitakase.
naomba unitakase. Unanijua vema kuliko mtu yeyote.
Unanijua vema kuliko mtu yeyote, unajua shida zangu.
Unajua shida zangu, leo nazitamka mbele yako.
Leo nazitamka mbele.
Kila mtu atamke, atamke, atamke shida alionayo. Wakati huo huo unatamka, mimi naendelea kusoma. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Mstari wa 19, wakati mnaomba, kama mkikubali na kuitii, mtakula mema ya nchi. Wakati unaendelea kuomba, haya maneno nayaingiza kwako. Ukikubali ninachokuambia leo, hao watoto wako wote watapona, idara zote zitafufuka. Huu mzigo ambao umekutesa, Roho wa Mungu ananiambia, nasikia kabisa harufu ya damu. Kuna damu zinatolewa hapa, nasikia harufu ya damu. Nasikia harufu ya udongo unafukuliwa. Nasikia harufu ya udongo unafukuliwa. Kuna watu kama hao, majina yao yamepelekwa chini ya makaburi, yamesokotwa. Korabashakarosa. Nasikia harufu ya ardhi inafukuliwa. Kuna majina ya watoto wako yalipelekwa, hayawezekani, lakini leo yanawezekana. Kuna majina yako ambayo yamepelekwa. Ndio maana mtu anakuambia sitakaa nipone, sitakaa niache pombe milele. Kuna mahali Yesu anachimba mwenyewe hivi sasa wakati unaomba. Kuna mtu anasema sitaacha tabia nilionayo, sitaacha tabia nilionayo. Kuna mahali Yesu anafukua. Sitakubali kusamehe. Kuna mahali Yesu anafukua hivi sasa. Malaika wanakwenda, malaika wanakwenda. Anasema katika Isaya 62, sitanyamaza mpaka umekombolewa. Sitanyamaza mpaka umekombolewa, mpaka Israeli Sayuni imekombolewa. Sitanyamaza, na wewe usinyamaze. Sadaka yako ilete ikiwa imenuka hiyo damu iliyokuwa inakutesa. Nguvu ya Mungu inatembea. Kama mkikubali na kuitii na kutii, mtakula mema ya nchi. 20. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.